Odi. Odi odi. Blaza Mkojani. Odi wenyewe.
Bwana Mambwende.
Naam blaza.
Mambwende kan.
Naam, ndo mimi baba.
Siku hizi wenyewe watoto wa mjini wameingiza kijikauli, wanakuambia Mambwende kama Mambwende.
Ndo mimi swada.
Mambwende Khan.
Ndio.
Ndugu yake na Mbosso Khan. Kaka yake na Salman Khan.
Naam. Umesahau na Shahrukh Khan.
Na Shahrukh Khan.
Naam, naam.
Na Mkojan.
Naam, naam, naam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana, vipi bwana?
Mungu mzuri.
Kwema?
Kwema kabisa blaza, ingawa si sana. Bwana blaza, usiku wa jana kuamkia leo sikulala kabisa.
Lazima usilale shekhe wangu. Lazima usilale, umejichanganya, umewa watoto wa Kitanga, watoto wa Kitanga wana balaa. Usiku muda wa kulala umewasha feni, anazima feni, anaanza kukuimbia nimeleta kipepeo nikupepee, baby zima feni, nimeleta kipepeo nikupepee. Mara akiona haitoshi anaenda kuchukua singa ile, anaanza kukusinga mwili mzima. Mara achukue kiwembe akukate kucha, mara achukue mkungu mkungumanga akutilie kwenye maji na mdarasini ukaoge. Yani wanaheka heka, unaenda kuoga, unarudi kitandani unakuta kumewekwa nani zile harua, sijui heka heka gani, sijui ni. Yani wale watoto wa Kitanga wanaheka heka, unarudi unakuta kitandani kuna kisosi cha chai, hukuti chupa ya chai. Sasa unajiuliza kisosi cha chai cha nini? Kinafanya nini? Hakuna chai usiku. Yani utakuwa umejichanganya mzee, sijui umeoa watoto wa Mikanjuni au utakuwa umeoa watoto wa barabara 21, au utakuwa umeoa watoto wa Msambweni, au utakuwa umeoa watoto wa Mwahako, au utakuwa umeoa watoto wa Donge, au utakuwa umeoa watoto wa Sahara, au utakuwa umeoa watoto wapi wa Dunia Hoteli kule Makorora, au Magaoni pale mabanda ya Papa. Sijui utakuwa umeoa watoto wa Kange kule kwenye mji mpya. Bwana, lazima uvurugukiwe. Usiku utakuwa ulali, kila siku utakuwa unalalamika.
Sina maana hiyo blaza. Maana yangu ni kwamba usiku wa jana kuamkia leo sikulala kwa sababu mke wangu hali yake ilikuwa mbaya sana. Alizidiwa kiasi cha kwamba mpaka nikasema mke wangu huyu anaondoka. Mke wangu huyu anakufa.
Sawa sawa.
Sasa mimi nimekuja, huu mguu ulikuwa ni wa kwako blaza. Huu mguu ulikuwa ni kuja unipatie hata kiasi kidogo tu blaza, nimpeleke mke wangu hospitali akapate dawa na matibabu kiaina.
Ndugu yangu, hapo maiti unaiomba damu. Umeichukua maiti monchwari alafu unaikamua damu. Sina shilingi 10. Toka nilivyokula jana mchana sijatia kitu chochote mdomoni. Nilivyofika jioni nikaanza kujisikia njaa ya mwana hali gani, nikaanza kujitembeza karibia na misikiti, labda nitakuta kuna mambo ya dua dua au sio bwana. Nimezunguruka mpaka saa 2, hakuna hitima, hakuna kitu chochote. Hali yangu sio nzuri. Hapa yenyewe nimeamka najichekesha chekesha, mate ya uchungu kinoma. Labda nikushauri kitu, unapotaka kwenda kukopa, angalia na aina ya mtu unayetaka kwenda kumkopa. Sio unajikurupukia kurupukia tu, nikutangaza matatizo yako kila mtu ajue. Mimi sina hela bwana.
Ndio.
Nikushauri, kama ugonjwa ni tumbo, hilo ni tumbo la chango bwana.
Sawa.
Chukua mwarobaini, mchemshie mwarobaini, inaweza kumsaidia.
Hivyo vyote nimejaribu mpaka kuchukua hii Abdalasini pamoja na Mwarovera, ni vyote nimefeli.
Mbazi,
Nimejaribu vyote, achana navyo, nimejaribu mpaka Mwarovera.
mronge,
Mlonge sikujaribu, ila mke wangu ana allergy nayo hii.
majani ya mpapai.
Nimejaribu vyote hivyo kaka.
Basi tumuombee dua tu, kafanya maombi ndugu yangu, kafanya maombi.
Nashukuru kaka.
Hamna shida bwana, nikutakia kila la kheri.
Basi haya, mimi nikuache bwana.
Haya, hamna shida bwana. Bwana, mkaumwa jana tu mkewe kwa mkele ule mkanda tayari naona unazunguruka kiuno, mkanda umetokea hapa, umekuja huku, umekuja umezunguruka, umetokea huku. Akiuguza mwezi huyu atachanganyikiwa huyu mtoto muoga. Sisi tushazoea matatizo, tushapigwa na kijiji. Mambo ni vipi bwana? Mbona unalia muda sio mrefu umekuja kunipa habari nzito za mgonjwa, alafu saizi unalia mdogo wangu. Kuna habari gani imetokea tena unanitia pressure mwenzako? Mimi nina ngiri maji utaniua, niambie. Una kitu gani?
Msiba ndugu yangu, nimepata msiba.
Tumepatwa na msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, Mwenyezi Mungu mkali. Umekuja muda sio mrefu umekuja kuniambia shida zako, saizi msiba tena jamani. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tustiri katika mtihani huu. Lakini jikaze Mambwende. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba anampa mtu mtihani ambaye anauweza. Mpaka umepata mtihani huu jikaze bwana. Mitihani kama hiyo imekuta watu wengi.
Mwenyezi Mungu hachagui kumpa mtu mtihani. Kila siku watu wanapatwa na matatizo, matatizo juu ya matatizo. Hiki ni kipindi kigumu tu Mwenyezi Mungu anatupitisha. Mdogo wangu jikaze. Pole mdogo wangu. Bwana sasa sikia bwana. Acha kulialia namna hiyo, kwa sababu utalia hivyo watu watajaa hapa. Hatuna mkeka, hatuna kitu chochote, hatujajiandaa kwa kitu chochote. Na wewe ulivyokuwa unajua hali ya mgonjwa, ni heri ungekuja kuniambia hatujajiandaa kitu chochote. Bwana acha mimi nikafanya mipango mwanangu. Acha kulia baba, Acha kulia mwanangu. Sasa sikia hiyo noma, hivi unavolia mwanangu, noma mpata jamaa demu hapa atakuja masista du. Wewe tena unakuta unalia. Mambo yatakuwa mengi hapa leo, ndio siku yako ya kuuza sura, kwa sababu kila mtu atakayekuja hapa atakuwa anakuonyesha wewe kidole. Jikaze mdogo wangu, mimi nipo ngoja nikiinjinia maswali. Mwenyezi Mungu.
Bwana Mkojani. Bwana Mkojani. Imekuwaje tena?
Bwana tumefiwa bwana mtaani hapa, ndugu yetu kijana mwenzetu bwana Mambwende amefiwa na mke wake. Sijui umeshanielewa, amefiwa na mke wake kabisa. Kwa hiyo mimi nimeitwa katika kikao cha familia pale, baba yake mzazi na mama yake mzazi wakasema jukumu hili la kuchangisha rambirambi linahitaji mtu mwaminifu. Akaangaliwa kijijini hapa mwaminifu ni nani? Familia nzima wakasema Mkojani ni mwaminifu kwenye masuala ya kifedha. Hivyo basi tukapanga kima cha kuchangisha. Kila mwanakijiji mmoja anatakiwa atoe shilingi 10,000 kwa ajili ya rambirambi. Tunahitaji mchango wako.
10,000 sina na 4,000.
Lete hiyo hiyo mzee wangu. Lete bwana. Lete hiyo hiyo 4,000 ndugu yangu. Kimtokacho mtu kimemtoka bwana. Hali ngumu, msiba sio kama harusi kwamba una muda. Tuandike nani jina kwenye daftari?
Vani.
Eh?
Vani.
Van? Vanny Boy huyu Vanny Boy. Mtame ni vipi kama ndio Vanny Boy?
Nimechota tu hapa.
Umejichora tatu, umejiandika Vanny Boy. Kwa yule Vanny Boy kwenye TV mkubwa huku mfupi nini? Mambo ya video kikikiki, usikute kweli ndo wewe na kudharau bule tu. Kweli ni yeye. Ni yule yule Vanny Boy. Ni yeye Vanny Boy. Bwana basi barida mwanangu. Hamna jambo tena hapo. Tutawasiliana kaka. Tujitahidi tu kwa ajili ya maziko, tutatafuta hiyo shilingi 6,000 ili mradi usionekane umetoa pungufu na wenzio. Au sio mwanangu? Au sio? Baridi mwanangu, tetema hiyo. Vani hilo. Hana uvani boy wowote. Vanny Boy gani mfupi namna ile? Cheki visigino vyake. Visigino vidogo dogo kama vikombe vya kahawa. Vanny Boy wa wapi? Labda itakuwa wa Morogoro. Kama Morogoro labda sasa nijiulize wa Kisaki, wa Mtamba, wa Magogoni, wa Mvuha, au Vanny Boy wa nani pale Msarabani, au Kibangile, au Chatupa kule juu, au Mbuyuni, au Mkuyuni. Vanny Boy wa wapi? Au wa Kilosa, Chanzuru, Rudewa, Kimamba. Una uvani boy wowote? Eti mie Vanny Boy maalum aje na 6,000 tu hapo. Hata angejiita Diamond. Maana sasa kama Vanny Boy mfupi vile, huyo Diamond atakuwaje jamani? Tunadanganywa. Sijui kaniona mimi demu. Bwana, ulichojaliwa chochote tu, hata kama una shilingi 500 buku wewe lete tuandikishe, muda unakwenda tuwahi kuzika bwana.
Mi sina hela
Hata 500 buku.
jamani, sina hela, nina nguo zangu tu.
Umesema umejaliwa bei gani ndugu yangu?
3,000.
Lete tu hiyo 3,000 uliyosema umejaliwa ndugu yangu, hatuwezi kukukomandi bwana. Bwana, haya ndiyo mambo ya kufanya. Unajua marehemu anajizika mwenyewe. Hii ni sanda yake. Sijui umeshanielewa bwana. Alafu na sisi tuliokuwepo duniani jukumu letu ni kutengeneza amali njema. Lazima tuwe na mwisho mwema. Ndio maana ukifanya ibada unatakiwa useme maneno haya, ya Allahu ya Allahu biha nusul khatima. Lazima muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Sijui umeshanielewa ndugu yangu. Na pia kama unavyojua bwana, matatizo hayana mmoja. Leo kwa bwana Mambwende, kesho kwako au kwangu au baadaye kwangu, naweza sifikia hata kesho au baadaye kwangu. Kwa hiyo kazi zipo, mida ya kujumuika kuzika ndugu yangu, uje bwana, tuje kuzikana, au sio bwana?
Sawa, haina shida.
Kwenye daftari tuandike nani jina?
Mohamed.
Mohamed. Majina yana utata hayo. Ukiwa huna hela unaitwa Mudi. Ukiwa na kijiduka kama hivi ndo unaipata yo Muhammad. Ukiwa tajiri kama yule wa Simba unaitwa Mo. Haya bwana, basi hamna shida ndugu yangu bwana. Tujitahidi tujumuike kwa pamoja ili mradi tuweze kufanya stara. Mambwende ni mwenzetu wa muda mrefu, au vipi bwana Mudi?
Sawa, pamoja.
Haya basi mimi naomba bwana nichukue ndizi hapo kwa sababu kule kutakuwa kuna wali. Sasa naweza wakaenda una ndizi alafu lazima wapike wali.
Mzee wangu, tulia sehemu moja, usijichanganye changanye. Yaani kaa sehemu moja, hutakiwi kuhangaika kwa sababu unajua unapofiwa wale malaika wote wanakuwa wanakutazama wewe mfiwa, na umefiwa na mtu mzito. Sasa kitendo cha kuzurura zurura, kuna mambo mawili: mawazo, msongo wa mawazo unakuwa nao mkubwa. Unaweza ukaona pigiwa honi na pikipiki ukawa huisikii, maskini ya Mungu, mawazo yako mbali. Ukaona jinyoka limekaa barabarani ukajua jongoo kalikanyaga likakung'ata, sijui umeshanielewa. Ndio maana unapokufa unarudi udogo. Wale ndugu zako wa karibu ndio wanakuwa wanashughulikia msiba mzima. Wewe jukumu lako ni moja tu, ni kulialia pale. Afu naweza nikakupa timing nyingine. Ukiona watu wanajaajaa vile unajiliza, ili mradi watu wasio wagumu kwenda kutoa hela. Sio, umenielewa ndugu yangu? Mke wako bwana hana kichwa cha msiba bwana. Yaani nimezunguruka na karibia kumaliza kijiji kile niliyopata, nikikuhadisia ndugu yangu utaweza kusema kama uongo. Nimepita kuchangisha. Hali ni ngumu sana sana katika mambo ya uchangishaji. Lakini pia kwa sababu mimi ni mtu alwatani, alafu Mwenyezi Mungu amenipa nuru, amenipa mvuto, kuna kitu kinaitwa convincing power kwa Wajerumani, Waingereza. Yaani nina nguvu ya ushawishi. Watu kama sisi ndio tunatumika kwenye kampeni, kukaa mbele pale kumpigia chapuo mbunge mpaka akija anakuja kuongea kidogo alafu anashinda. Nimepiga piga piga kinaranzari huko, nimezungumza zungumza na watu waliotoa buku haya, aliotoa 500 haya, aliotoa jero haya. Hapa nina shilingi 7,000. Lakini katika 7,000 hii 3,000 ni ya kwangu. Nilirudisha kama change hii 3,000 ya kwangu. Hii 4,000 ndo nimechangishia msiba. Ila sasa changamoto ilipokuja ndugu yangu, mke wako watu hawamjui. Sijui umeshanielewa bwana. Kila unapokwenda nakwambia bwana mke wake Mambwende akipita hapa asalimii, kavaa maninja. Haya, kuvaa maninja sio kosa, lakini kosa kutokusalimia. Vijana wakaongezea maneno wa maskani, wakasema oh bwana, hata ukimwambia nige namba yako ya simu hataki, anasema astaghfirullah. Nikamwambia yeye yuko sahihi, mke wa mtu unamwomba namba ya simu ya nini? Alafu marehemu mnamsemea mambo kama hayo, yuko sahihi kabisa. Sasa hilo halijatuuzi. Unajua kijiji ni kikubwa, kimehamia wakazi wapya wengi. Kwa hiyo watu hawamjui kabisa. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, sijui nikupe kwanza ile, lakini ngoja. Ninachokitaka ndugu yangu, nilikuwa nakuja kwako pia. Unipe picha, au kama mna picha mmepiga wawili, alafu naenda kununua peni nyekundu pale kwenye sura yake, nampiga bonge la X, naipiga kuanzia hapa naipiga mpaka huku, sijui umeshanielewa. Itanirahisishia katika masuala ya michango ndugu yangu. Alafu wewe ondoa hofu bwana, nikurudishe katika imani, sijui umeshanielewa. Tunaambiwa kwamba tumeumbwa kwa udongo na ama hakika kwake Mola tutarejea. Na ukibishana na hilo bwana, unazikwa na sanda na jisuti lako la samani, unawekwa kaburini. Watu wakikaa baada ya muda fulani wakienda kufukua lile kaburi wanakuta mavumbi bwana. Na viji mifupa mifupa vimekaa hivi. Hata yule mkeo na bonge lake lile la shepu, ukienda kumfukua unakuta mifupa imekaa kaa hivi.
Bwana Mkojani, umezunguka kote. Main point kwamba mimi sijafiwa na mke wangu. Mimi nimefiwa na ng'ombe wangu. Tena kinachoniuma zaidi kuhusu ule ng'ombe, imenitoka fedha nyingi sana.
Ushantoa akili tayari.
Alafu sijarudisha hata shilingi 10, shilingi 10 sijarudisha kuhusu ule ng'ombe. Umenipata? Kwa hiyo mimi ninachoomba sasa Bwana Mkojani, hizo fedha hizo naomba ulipochukua, ulipochangisha, rudi mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha, wakabidhi fedha zao ili tuwe wasafi.
Ebu. Mimi sitaki, nitakaribakia huku huku kwa Alikiba, mambo ya kuwa safi sitaki. Bwana sikia nikwambie bwana. Mimi labda niseme ukweli kwa sababu mimi nilitaka kujifanya kama wale Bongo Movie, mwenzao akifa wananunua magari, wanajenga, ila nyingine wanaficha. Bwana mimi nimechangisha nimepata 7,000. Katika 7,000 nikajua labda unataka hela zako, kwa hiyo nikatoa ganji yangu mapema na kujua kwenye hela, nikabakisha 4,000. Hii 7,000 mdogo wangu ushanipa deni jipya. Hili ni deni jipya. Kwa sababu mimi kurudisha siwezi. Mimi mwenyewe hapa nina ziki kibao mpaka kwenye unyayo, sina shilingi 10, sijui kula yangu. Hivyo nilikuwa nishajiwekea bajeti pale msibani, kuna siku tatu nitakula pale na kuja na mswaki na sabuni tu. Sasa kumbe kuna kibarua cha kuendelea kuishi vile vile. Sasa hapo ninachokitaka tugawane majukumu. Wewe ufanye kitu kimoja, upite katika majumba humu nilipopita pita humu, ukaambia mke wangu hajafa, kwa sababu tayari wakina mama wameshajikusanya na vigrupu vyao, wengine wanaenda kutafuta mchunga, wengine wanaenda kutafuta majani ya maboga, wengine wanaenda kuchota maji, wanakuletea msiba pale nyumbani.
Sijui umenielewa mdogo wangu.
Mimi
Lakini swala la pesa hiyo kesi nyingine sasa. Niachie mwenyewe. Mimi kurudisha hizi hela siwezi kurudisha, ila cha kukusaidia kwa sababu nitakujazia watu na hali yako naijua, huna kitu chochote pale. Kawaambie nimepita pita kwenye majumba humo jamani, mimi sijafiwa. Kawaambie watajaa pale, una cha kuwapa mdogo wangu. Hiyo 7,000 deni langu tena hilo niachie mwenyewe.
hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hiyo huo mpango kwamba mimi nizunguke nyumba mpaka nyumba niwaambie, hiyo ni wewe sasa, sio mimi.
Wewe sasa mwanamke, kwa sababu mimi nitakujazia watu, nishapiga PA. Watu wanamiminika kwako bwana. Fanya haraka haraka, tangaza jamani, sikufiwa Mkojani kajichanganya tu, watajua tu kwani kitu gani bwana. Sasa kama tunabishana mzee, endelea kubisha, ongea na watu.
Ah, bwana Mkojani. Bwana Mkojani.
Bwana hapa chini pana mwiba mkali hapa.
Sikiliza Mkojani nikwambie. Naona sasa heshima inapungua. Umekuja mwenyewe kwa miguu yako, umenifuata, umeniambia kwamba wewe unaweza kulima. Tukaenda shamba, ukasema unalima heka 70,000. Nimekupa cash money 70,000. Huu sasa mwezi. Kwa nini hujanilimia shambangu bwana Mkojani?
Asikia ndugu yangu, vitu vingine vidogo tu vya kuelewana. Vitu hivyo ni
Sikiliza bwana Mkojani, sikiliza bwana Mkojani. Mimi nishakaenda kwa mwenyekiti, nishakaenda kwa katibu, serikali yote mimi nimeshaimaliza. Ninachokuambia, ili jua la leo lisizame, nataka pesa yangu.
vitu vidogo unapeleka mashtaka.
Na nimesema jua la leo lisizame, nataka hela yangu bwana Mkojani. Kinyume cha hivyo utanitambua mimi ni nani. Nadhani unanijua nilivyo vizuri. Unanifahamu vizuri, nadhani unataka kuleta vituko. Sasa mimi nitakuonesha mimi nani hapa kijiji.
Baridi. Hey, salamu alaykum shemeji.
Waalaikum salam. Tatizo gani?
Hapana, hakuna tatizo lolote. Vipi hali yako? Kwa sababu nimepata taarifa unaumwa.
Sijambo kidogo. Mbona umenishtua? Kuna nini kwani?
Usishtuke. Huyu bwana mkubwa nimemkuta.
Ametoka.
Ametoka tena? Hey, ameelekea wapi?
Alivyoniaga amesema anaenda kutafuta watu.
Anakwenda kutafuta watu. Ya Rabbi, asije akamzika.
Vipi bwana Mkojani?
Bwana safi ndugu yangu.
Ndio.
Bwana, mguli kwa kwako na kutafuta, nimefika mpaka nyumbani kwako. Nilivyofika nyumbani kwako pale, mke wako akaniambia huyu bwana katoka sasa hivi. Nikawa najua njia zako, ndio maana nimekukatia denge.
Ni kweli. Na mimi nilikuwa naenda hapo kwa kina Oso hapa maskani pale. Ehe, kwa ajili ya kumzika ule mdudu.
Hapana, jambo hilo ndio limenifanya nikutafute ndugu yangu. Mimi yule ng'ombe namtaka. Yule ng'ombe namtaka ndugu yangu. Fanya liwezekanalo yule ng'ombe unipemie, kwa sababu kipindi hiki mambo yangu sio mazuri. Kwa nikimpata yule ng'ombe nikimbanika pale nyumbani kwangu na masusu, namweka kwenye susu, mwingine namchoma, mwingine namkaanga, mwingine nitakuwa nafanya fanya mwenyewe vijimiradi vyangu vidogo vidogo. Sijui unasemaje ndugu yangu. Ndio maana nimekuwahi bwana, ng'ombe asizikwe yule. Kitu cha msingi bwana, wewe nigee yule ng'ombe, niachie mimi.
Ninacho sawa, uchawi uende kwa mentali, lakini ninachokiogopa mimi, yule ng'ombe mazingira yake mimi sijui amekufa na nini.
Uchawi hauendi kwa mentali.
Kwa hiyo ninaweza nikakupa wewe yule ng'ombe ukaenda ukapata madhara huko, ikaja kesi kwangu.
Hapana, yani yule ng'ombe fanya kile linalowezekana. Yule ng'ombe mie namtaka mwenzio.
Eh?
Namtaka kweli.
Yaani pale nyumbani kwangu nina vijikuni, nikiangalia kama nitabahatika kumpata yule ng'ombe. Mwingine nambanika namweka kwenye masusu yangu, mwingine nafanya supu, mwingine namtengeneza kongoro, mwingine namtengeneza mboriko. Unajua mboriko hivi?
Asijui.
Mboriko unachukua ndizi, unachukua ini kidogo, unachukua bandama kidogo, au sio bwana? Unachukua utumbo kidogo, unachemsha, unachukua nyama kidogo, unachemsha. Vinaiva pamoja. Ikiiva Wachaga wanaita mboliko, wanaipenda kweli kweli.
Bwana Mkojani, wewe unajua yule ng'ombe amekufa katika mazingira gani?
Bwana sikia ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia kila nafsi dhalikatul mauti bwana, kila nafsi itaonja mauti, hakuna mtu atakayekaa milele hapa. Alafu usichokijua, wanyama hawaumwi, wanyama wanaishi katika timetable. Mfano kobe ana uwezo wa kuishi mpaka miaka 40 70, au sio bwana? Unakuta nzi ana uwezo wa kuishi wiki moja, mbu anaishi siku 3 tu. Haya, mbu ataliwa na nini? Ukimfungia ndani ya neti, ukienda ukirudi kazini unakuta kashakufa. Yule ni ng'ombe, ng'ombe anaishi miaka 7, miaka 8, 15. Kwa hiyo hana shida yoyote ndugu yangu bwana, mtahofu bwana. Ng'ombe namtaka wahingeye bwana yule ng'ombe.
Sasa kinachonitia hofu katika moyo wangu ni kukabidhi yule ng'ombe wakati mabwana afya hawajampima. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo kinachotakiwa twende tumchukue yule ng'ombe akapimwa na mabwana afya. Si umenielewa vizuri? Alafu ndo tukupe wewe.
Achana nao bwana, mabwana afya. Mabwana afya wa nini ndugu yangu? Hayo mambo ya mabwana afya ndio masuala hayo. Mheshimiwa Rais ilibidi aingilie kati hapa katikati hapa. Tukaambiwa papai lina corona, mbuzi ana corona. Leo hii tumchukue yule ng'ombe, mabwana afya wajanja. Unaweza kuja kuambiwa yule ng'ombe ana corona. Acha kabisa, niachie mwenyewe. Mimi mwenyewe bwana afya. Ng'ombe wa watu kajifia huyo ng'ombe hana dhambi. Ng'ombe sio kwamba labda anabifu na mtu kwa kapigwa apigwe na nani, wewe usisikie bwana.
Kwa hiyo nataka kuniambia uko serious na hili jambo kabisa.
Namtaka kia Mungu, namtaka yule ng'ombe kabisa 100%.
Kweli? Ah, twende.
Twende bwana, mimi namtaka bwana.
Sio ukanisababishia kesi.
Sikupikisi yoyote mwanangu, sikupikisi yoyote.
Bwana mkubwa. Bwana, kiumbe chenyewe ndio hichi hapa hichi.
Da. Bwana pole bwana.
Tena kinachoniuma zaidi, huyu bwana ng'ombe imenitoka zaidi ya 650,000. Alafu hana hata miezi 7 au 6.
Ah. Bwana imekuwaje bwana, ng'ombe kubwa kabisa ili ng'ombe la Maksai limelala lenyewe bila sababu alijapigwa rungu, ilikuwaje?
Yaani sasa hapo natoka ndani naenda maliwato nakuta ng'ombe kadondoka ghafla.
Allah.
Ndama wote wamekimbia. Nikajiuliza tatizo nini, lakini sikupata majibu.
Bwana Mungu mkali bwana. Mungu azza wa jalla. Mungu akitaka kuwa inakuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia kun fayakun. Ikitaka kuwa inakuwa. Ah, Israeli ana kazi kubwa sana. Yaani ng'ombe hili lilivyokuwa kubwa, nene, limejaa, linakuja kuanguka lenyewe. Aya bwana, hii habari imesikitisha bwana, pole bwana, ulikuwa na haki ya kulia kama umefiwa na binadamu.
Ehe, sasa kabla mambo na afya hawajanikuta ndio nitaka nifanye lile jambo nilokuambia.
Ah, ni kweli. Ni yeye ng'ombe. Hey. Bwana ng'ombe wa baridi, alafu ana chuchu kali. Anaonekana kabisa ng'ombe alikuwa maziwa.
Mimi bwana, kadi ninavyozidi kumwangalia ng'ombe napata hasira.
Ni kweli.
Mimi nikuache kufanya shughuli yako.
Bwana, mimi nikupe pole kwa mara ya tatu, lakini pia nataka uwe na siri ili jambo sasa usitangaze kwa watu, sawa bwana?
Ah, siwezi kutangaza
Yaani siri usimwambie mtu yoyote, manake katika masuala ya biashara itakuwa ngumu. Sio, umenielewa bwana?
hilo bwana Mkojani, wala usijali.
Manake kuna wengine wanataka kumtia nahau tumdudu wa watu wa Mwenyezi Mungu, kiumbe cha watu kimejifia chenyewe, au sio bwana? Kwa sababu mimi ninavyojua kama ndo nyoka angekuwa kamgonga huyu, hata awe amegongwa na nyoka lile chatu, sumu ya nyoka haiwezi kuua ng'ombe. Ng'ombe ana bandama kali. Katika masuala ya science kuna kitu kinaitwa bandama na ini, alafu kuna insulini, alafu kuna ile nyingine ambayo inahifadhi chumvi. Sijui umenielewa vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo huyu ni maradhi tu ya kawaida.
Nimekuelewa.
Tufanye tu mwenyewe, kalala, kachoka kuishi, kajiangukia mwenyewe, kataka kwenda kupumzika kwa Mwenyezi Mungu, kachoka kula majani, kwa sababu wao wakifika mbinguni wanaambiwa kuntu turaba, geukeni kwa michanga. Sijui umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Hana dhambi huyu bwana.
Kuna haja ya visu?
Visu navyo mimi.
Ah, basi mimi nikuache ndugu yangu. Acha nikapumzike.
Au sio bwana? Haina shida.
Baadaye basi.
Baadaye usijilizelize sana bwana. Maanake Mwenyezi Mungu anaweza kwambia tumrudishe huyu tukuue wewe.
Inauma lakini unajua.
Inauma, lakini sasa jikaze, kipindi kigumu tu cha mpito hiki, sawa bwana?
Nashukuru kwa faraja yako.
Aya, hamna shida ndugu yangu.
Haya kaka.
Mishikaki vipi, naweza nikakutengenezea ndizi nikakuletea?
Sitaki chochote mimi kwa huyu mnyama. Sitaki chochote. Wacha nikapumzike ndugu yangu, nipunguze stress.
Ah. Au umeniweka kama testi?
Hapana.
Ah, hamna shida ndugu yangu.
Haya.
Lili gombe lilivyolala, cheki jicho lake, huyu ng'ombe kafa kakaa hivi. Ah, alafu kilichokuja kunstaajabisha ulimi wake kaika hivi kama anarambana nini sukari, alafu ana vijipovupovu kwa mbali, vijipovu vyake vimetokea katika pua, maziwa yale. Kwanza ng'ombe hawezi kufa na sumu kwa sababu yeye mwenyewe ana maziwa na dawa ya sumu ni maziwa. Ndio sawa sawa na mwanamke. Mwanamke hawezi kumuua kwa sumu bwana, yeye mwenyewe ana maziwa kifuani. Ni sawa na ng'ombe, wanataka kwenda kumtupa bure tu, kutishana tishana. Kiumbe kizuri namna hii ananukia. E bwana, ng'ombe hunijui. Nitakufurahisha leo. Huyu kula kwake leo.
Mkojani, sisi tumekuelewa. Lakini bwana, sisi bwana kikubwa hela. Sisi tuangalie kama kibudu, si ng'ombe amefanyaje, si kubwa ni hela. Sio tutatupa shilingi ngapi?
Ah, ujue labda niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Swala la hela sio shida. Isipokuwa yule mwenye ng'ombe kanambia, ndugu yangu, ng'ombe nimemnunua 600,000. Ng'ombe amekuja hapa amekaa siku mbili tu amekufa. Kwa hiyo nilivyokuwa namuomba yule ng'ombe wake aliyokufa kile kibudu, kakataa, kanambia bwana, hamna hamna, bila 200,000 siwezi kukupa hiki kibudu. Sasa nikasema cha kwanza tupate mtaji. Huwezi kufanya biashara bila ya capital. Wazungu wanakuambia capital, au sio bana? Kwa hiyo ile 200,000 ambayo ilikuwa ni kama banka, ilikuwa iko ndani mwenyewe nimeihifadhi, ikabidi nichukue ile 200,000 nimpe yule bwana. Hivi tunavyozungumza tayari nishampa hela yake muda mrefu. Sio, mnanielewa? Twende tukapige kazi bwana, vijana wenzangu nyinyi.
Mwanangu Mandondo.
Naam.
Umemsikia Mkojani?
Amkuja nimemsikia. Kazungumza mambo mengi sana. Lakini mimi nakwambia hii kazi tunaenda kufanya. Lakini mimi nataka niamini kwamba ile pesa natupa sasa hivi au baadaye. Kwa maana mimi Mkojani namfahamu fika. Anakugeuka sasa hivi huyo.
Bwana sikia ndugu, usikariri maisha. Usikariri kila anaovaa koti jeupe ukajua dokta. Wengine wako Vingunguti pale wanachoma choma nyama pale, mahashu hashu ya mbuzi na nini wako pale. Tunawajua karibia na darajani pale chini. Usikariri maisha. Ukisikia mtu anakaa Masaki ukajua ana hela anakaa Masaki ya Oysterbay. Hapana, Masaki nyingine ni za Uzaramuni huko kwa kina Joketi, kwa kina Kingwendu. Unatafuta Kibuta, Mwana Rumango, unakwenda mpaka Msanga Zarara, Msanga Sokoni. Sijui umenielewa vizuri bwana. Sasa acha kukariri kariri maisha. Kama hutaki acha.
Mkojani.
Hutakiwi kulazima. Ananikoroga. Kama hutaki acha mzee wangu. Hutakiwi bwana, bwana, tafuta mtu mwingine. Simtaki, usimtaki kunidilia yangu.
Mkojani, tulia Mkojani.
Usiniambie tulia bwana, katika haki yangu usiniambie tulia. Wewe mzee wangu, wewe bwana dogo, wewe sikutaki, ushanitibua. Huyu simtaki, huyu hapa simtaki.
Mkojani, tulia. Wewe Mandondo.
Eh.
Zamana yote kwangu mimi mshikaji wangu.
Sawa.
Niamini mimi.
Ndio.
Huyu hela atatoa. Sawa ndugu yangu.
Asipotoa?
Wewe niachie mimi basi kwanza.
Haya.
Tulia. Mkojani. Mkojani nakusii ndugu yangu. Tena kusii sana. Tunaenda kufanya kazi yako. Hakikisha tukimaliza kufanya kazi yako utupe hela. Usipotoa hela tunakuhamisha kijijini hapa.
Baridi tu. Mbona vitu vinawezekana bwana, hivyo vitu vidogo tu, hakuna kitu kigumu chini ya jua shikaji. Twendeni tukapige kazi bwana. Unajua uwa na mume ni kazi. Kazi ina hela, hakuna mtu yoyote asiyopenda nyama ya ng'ombe. Ile ni kazi ya haraka haraka. Yaani mkifika tu pale kitendo cha kwanza tu, mimi tayari nishaingia nyumba ya kwanza, ya pili tayari tunakuta oda, tunapiga hela. Leo siku yetu ya kupiga hela bwana. Twendeni wanangu. Tukapige kazi bwana. Ile ng'ombe inazidi kuharibika.
Twende mwanangu.
Twendeni wanangu.
Achelewi kufanya
Twende bwana wewe.
Wewe kama kazi hutaki basi huyu dogo itakuwa bwana.
Twende.
Ili tumekubaliana. Sasa wewe nini? Unabembeleza mara mbili mbili watu wengine